Kutoka timu 8 ambazo zilikuwa zinashiriki hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika hadi kubakia timu 4 tu ambazo zitashiriki hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwemo Yanga imetinga hatua hiyo mara baada ya kuiondosha Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchambuzi wa soka Shaffih Dauda amewasifia Yanga. Yeye ameandika hivi: bendera ya nchi ipo salama mikononi mwa Yanga. Hii ni hatua kubwa na historia imeandikwa kwenye soka la Tanzania. Kimalengo wamefanikiwa na sasa wapambane fainali ya michuano hii. Mtagi Mwananchi na mpe 5. Lakini Shaffih Dauda hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine akasema, hongera sana Yanga kwa kuupa heshima mpira wa Tanzania. Hongera sana Kamanda Arafati pamoja na viongozi wake wote chini ya Rais Engineer Hersi. Hizi ni jumbe mbili za Shaffih Dauda akikoshwa na Yanga kuandika historia mpya katika mpira wetu wa hapa Tanzania kwa kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni siku chache tu mara baada ya Simba kuondoshwa katika hatua ya robo fainali na Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano, na hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Simba ameshaaga mashindano, lakini Yanga anawakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.